Hello, mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Leo tulikuwa hapa uwanja wa Mkapa Stadium ambapo kulikuwa na michezo ya walemavu, lakini mmoja wa wasanii ambao walikuwepo kwa ajili ya kutumbuiza au kuburudisha alikuwa Beka hapa, Beka Flavour, na tutaenda kumhoji mafupi kidogo tujue nini kitu ambacho tunaweza kujua. Karibu sana Beka.
Asante, ni aje?
Safi. Beka, tumekuona umetoa show leo hapa na watu wamefurahi kweli kweli. Wewe kama wewe, kwanza nianze kukuuliza kutokana na mchezo kama leo wa walemavu, ni kitu gani ambacho mwenyewe kilikuhusia au motisha gani ulipata mpaka ukakubali kuja kutumbuiza?
Nimependa. Unajua vitu kama hivi kipindi cha nyuma havikuwepo.
Ndio.
Kwa sababu walemavu pia ni binadamu kama sisi ambao hatuna shida, hatuna vilema hivyo vya miguu na kitu kingine. Kwa hiyo wao pia wanastahili kupata vile vitu vyote ambavyo watu wengine wanapata kwenye michezo. Kama mipira ya miguu ya watu waliokuwa wazima wanacheza, basi hata walemavu pia wapo wenye vipaji wanahitajika kupata nao michezo kama hiyo wakafanya. Lakini pia nafurahi kuona saizi yani nchi kama nchi, lakini serikali kama serikali imeona kwamba kutoa yani kila binadamu ana haki ya kupata haki zake zote za msingi ikiwemo michezo na kitu kingine. Kwa hiyo unakuta vilema saizi wana michezo yao nao wanacheza mpira, unakuta viziwi nao wanafanya mashindano ya michezo yao, vitu tofauti tofauti. Kwa mimi napenda kitu kama hiki kukiona kinaendelea hapa nchini kwangu.
Ndio. Lakini Beka, pia tumeona juzi kati umeposti unajiandaa kuachia ngoma yako mpya na upo katika process za kurekodi studio, na mwisho wa siku ukaja ukaposti baada ya kutoka studio ukapata ajali. Tuliona mambo kama hayo, lakini pia tunashangaa na jana Watanzania jinsi walivyopokea taarifa yako na mwisho wa siku kwa kuingizia katika makundi ya wasanii ambao wanatafuta kiki kwa kuposti ngoma yako ambayo unaiandaa. Unaichukuliaje hii hali ambayo inaendelea?
Mimi nachukulia ni upuuzi. Ni upuuzi ambao watu wanashindwa kujielewa. Wanaamini kila mtu anaitwa msanii basi ni mtu wa kufanya kiki. Tofauti na ilivyo. Mimi sio mtu wa kiki. Nilipata ajali kweli kama watu walivyoona, na sikuposti ili kutaka kujitrendisha watu waone. Ajali ni ajali. Ajali unapata watu aina tofauti tofauti. Na mtu anapopata ajali akiposti, hususan mimi ni mwanamuziki, kuna watu wengi wananifuatilia, wananisupport. Kwa nini niliposti? Kuwapa taarifa mashabiki zangu kwamba bwana, nimenusurika na ajali, wajue. Hiyo ndo maana yangu kubwa, sikuposti kwa ajili ya chochote. Lakini kilichotokea ni serious issue, nimepata ajali kweli, lakini mimi sikuumia hata sehemu yoyote kwenye mwili wangu. Ni gari tu ndo imeumia kama unavyoiona.
Ndio.
Comment za watu zilikuwa tofauti tofauti nyingi sana, wakinihusisha na masuala ya kiki na nini, kitu tofauti. Nilikuwa natoka tu kufanya project zangu studio kama siku zingine ninavyoendaga kurekodi. Kwa hiyo hiyo iko ndo kilichotokea. Kwa hiyo nimejaribu tu kuwaelimisha watu wasihusishe kila msanii na swala ya kiki, makiki kiki manini manini. Sisi wengine hatufanyi kiki. Hatujawahi kufanya kiki na hatutegemei kama tutafanya kiki kwenye maisha yetu. Nilichoposti ni kitu ambacho kilinitokea serious. Na hata kama unaniona leo nimekuja, wanaojua gari yangu wasi wanajua, lakini sikuja na gari. Nimekuja na usafiri mwingine kabisa ambao sio wa kwangu, wa rafiki yangu.
Lakini pia Beka, tumeona upo kimya kidogo katika muziki, yani tumemisi vitu ambavyo bado tunasubiri. Unasema kila siku unarekodi. Je, ni lini ambao uambia Tanzania labda unaenda kuachia ngoma yako? Maana tunaona wasanii wengi sasa hivi wapo na EP, lakini tumekuona bado upo kimya kwa upande huo.
Sasa wote watakuwa wanifuatilia. Watu wanifuatilia, lakini mimi sipo kimya kwa sababu mimi nimetoa nyimbo hapa katikati, nimetoa In Love, nimetoa Kama Siwezi, nimetoa SA, nimetoa nyimbo kama 3 4. Kwa hiyo ukizungumza nipo kimya unakuwa kama unakuwa upo sawa. Kwa hiyo sijakaa kimya na bado tunaendelea kufanya project zingine. Kuna vitu vingi nimeongea, nimewaahidi mashabiki kwamba tunakuja na programu hii. Kwa hiyo wakae wakisubiri, tunakuja na programu ambayo ni watu wanajua ni nini nataka kutoa. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia, kunisupport. Ngoma zinakuja. Yeah.